Kweli niwapongeze sana. Vitendo vyote ambavyo mmevionyesha katika haya maeneo ambayo tumepita, niseme kwa dhati kabisa, mmeonyesha umahiri mkubwa, mmeonyesha weledi mkubwa, na mmeonyesha kwamba ndani ya muda mfupi wa wiki hii mmeweza kucapture yale yote ambayo mmefundishwa, na imenitia moyo kwamba hatutakuwa na wasiwasi na ninyi, kwamba tuna vijana ambao tumeonoa na wameiva na watatuwakilisha vizuri sana. Hongereni, hongereni sana. Ni kama ambavyo tumesisitiza, lazima tukatekeleze jukumu letu kwa kuzingatia kauli mbiu yetu ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Tusipoyazingatia hayo, tunaweza tukajikuta tunatia doa jeshi la polisi ambalo lina heshima yake ndani na nje ya nchi, lakini pia heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo nina imani kwamba sote kwa pamoja tutaenda kuzingatia maadili na nidhamu na weledi katika kutekeleza jukumu letu. Awi yangu kuwa wote mtakaobahatika kwenda misheni hii kuwa na uzalendo wa hali ya juu kwa taifa letu, ili malengo ya kuanzishwa kwa misheni hii yatimie, ambayo ni kuhakikisha hali ya usalama na hali ya amani, usalama na utulivu inarejea nchini Msumbiji.
Na Jeshi la Polisi Tanzania katika misheni hii liliahidi kupeleka askari wa FPU 120 na IPOs, yani Individual Police Officers 39. Kwa sasa kikosi hiki cha utangulizi cha askari 54 kimeendelea na maandalizi ya kupeleka kikosi hiki cha awali ambacho ni advanced part wa kikosi cha kioperation cha kulinda amani ambacho ni kikosi cha Formed Unit, kama maelekezo yaliyotolewa na SADC Secretariat katika kikao cha mwezi wa 4 cha mwaka 2021. Mafunzo haya yalilenga zaidi katika matumizi ya viwango vya Umoja wa Mataifa, yani UN standards, katika kukabiliana na matukio mbalimbali yaliyoandaliwa yakiakisi mtaala wa vikosi maalum vya kioperesheni vya Umoja wa Mataifa. Mfumo wa mafunzo haya ulikuwa unajulikana kwa jina la Train and Happening.